Ligi kuu nchini Misri inaendelea hii leo huku Zamalek akimkaribisha National Bank katika dimba la kimataifa la Cairo lililopo huko nchini Misri. Na katika msimamo wa ligi hii ya nchini Misri, Zamalek na National Bank mechi wanafuatana, yeye Zamalek anashika nafasi ya tatu akiwa amejikusanyia alama 9 huku National Bank akiwa amejikusanyia alama 9. Kwa hiyo leo hii ndiyo itakuwa ni nani ambaye atakayeweza kukaa nafasi ya mwezi au kuna mmoja ataendelea kung'ang'ania katika nafasi hiyo. Na wamecheza michezo miwili tangu ligi kuu nchini Misri ikiwa inaendelea, ambapo mara moja pekee Zamalek aliweza kumfunga National Bank na mara moja waliweza kutoa sare. Na ikumbukwe mechi ya mwisho National Bank aliweza kufungwa na mechi ya mwisho ya Zamalek yeye pia aliweza kufungwa kabla ya kupisha mashindano ya kombe la Afrika kuelekea kombe la dunia. Kwa hiyo hapa ameweza kutangaza Zamalek ameweza kutangaza kikosi chao ambacho kilichoanza muda huu, tukianza na golini Mohamed Awad, namba 2 ni Hamza Matholothi, namba 3 ni Mohamed Abdelgani, yuko Mohamed El Weish, yuko Mohamed Abdal Shafi, yuko Tarik Hamed, yuko Emam Ashour, yuko Hasiusu Obama, yuko Ahmed Zizo na yuko Mustafa Faif na Saifu El Gaziri. Na wachezaji wa akiba yuko Abodi Kaba, yuko Gabel, yuko Goma, yuko Emam, yuko Abdelaziz, yuko Dujam, yuko Heaven, yuko Abdara na Alaha. Hicho ndicho kikosi cha Zamalek ambacho kilichoanza muda huu. Na katika kikosi hicho ambacho kilichoanza cha Zamalek mpaka dakika hii ya kuelekea mapumziko, National Bank ndiye anayeongoza kwa goli moja ambalo goli lilipatikana dakika ya 16 ya mchezo kupitia kwa Mohamed Helal, ambayo yeye ameipa uongozi National Bank kuelekea mapumziko muda huu. Kwa hiyo ubao unasomeka National Bank goli moja huku Zamalek yeye hajaweza kupata kitu. Kwa hiyo 2GENDAH TV tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ambapo mchezo utakapoelekea tamati ya mchezo huu. Kwa hiyo tutakuletea update nzima mchezo huu. Kwa tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.